Ni fainali ya kombe la CRDB, ni fainali ambayo inachezwa kwenye dimba la Amani huko Zanzibar, na tayari kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga ninacho hapa. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye. Mchezo utachezwa majira ya saa 2 na dakika 15. Tunafahamu kwamba ni moja ya mchezo ambao utakuwa ni mgumu kulingana na aina ya vikosi vya timu zote mbili. Azam ana kikosi ambacho kipo kwenye ubora, lakini pia Yanga ana kikosi ambacho kipo kwenye ubora. Tunakumbuka kwenye upande wa ligi Yanga kashinda mara moja na pia Azam ameshinda mara moja walipokutana ndani ya msimu huu. Huu ni mchezo mwingine wa tatu ambapo tunakwenda kumtafuta sasa mbabe, ni nani ambaye atamfunga mwenzake zaidi na zaidi. Nisiwe na mambo mengi zaidi, na moja kwa moja twende tuangazie sasa mfumo ambao amekuja nao Mwalimu Miguel Gamondi. Mwalimu Miguel Gamondi amekuja na mfumo wa 4-2-3-1. Ni mfumo ambao amekuwa anaupenda zaidi kutumia kwenye mechi tofauti tofauti. Na moja kwa moja golini yupo golikipa Djigui Diarra. Kwa upande wa golikipa Djigui Diarra tunafahamu namna ambavyo amekuwa bora mara zote, utulivu wa hali ya juu. Ni golikipa ambaye amekuwa anaisaidia mara kwa mara kwa upande wa klabu ya Yanga kulingana na vile ambavyo amekuwa analinda lango lake. Huyu ni golikipa ambaye yupo kwenye ubora mara zote. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi ni ngumu kwa upande wake kuweza kubadilika kwenye eneo hilo kulingana na kile ambacho anakitoa. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la beki wa pembeni kulia yupo Yao Attohoula Kouassi. Kwa upande wa Yao Attohoula Kouassi tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu, ni beki ambaye tunasema kwamba amekuwa anaonyesha chochote kile ambacho anakuwa anakihitaji ndani ya kikosi hicho. Ni mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa ni muhimu kweli kweli. Lakini pia kwenye eneo la tunasema kwamba kwenye eneo la kushoto yupo Joshua Malisa Mutambala. Kwa upande wa Joshua Malisa Mutambala tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Huyu ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa Joshua Malisa Mutambala, maana kwamba ataka moja kwa moja kwenye eneo la kushoto. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Ibrahim Bacca. Kwa upande wa Ibrahim Bacca tunafahamu huyu ndiye ambaye tunasema kwamba kwa sasa Yanga wanamfurahia kulingana na vile ambavyo amekuwa anawazuia wapinzani na namna ambavyo amekuwa anaweka utulivu kwenye eneo hilo. Hivyo yupo kwenye eneo hilo pamoja na Dickson Job. Bwana mdogo Dickson Job ndiye ambaye atakwenda kuvaa kitambaa kwenye mchezo wa siku ya hii leo. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni nuru ndani ya kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la viungo wa katikati, kama kawaida yupo Khalid Aucho. Kwa upande wa Khalid Aucho, huyu ni key ndani ya timu ya Yanga kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kwa upande wa Khalid Aucho kwenye eneo la katikati, lakini pia atasaidiana na Mudathir Yahya. Kwa upande wa Mudathir Yahya tunafahamu naye namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Mudathir Yahya ni moja mchezaji ambaye tunasema kwamba amekuwa anaunganisha timu kwenye eneo la ulinzi pamoja na kwenye eneo la ushambuliaji kulingana na vile ambavyo mwalimu Miguel amekuwa akimtumia. Lakini pia Stephane Aziz Ki moja kwa moja atacheza kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi, mfungaji bora kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la mchezaji wa pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Kwa upande wa Max Nzengeli naweza nikasema kwamba ni amejichukulia nafasi kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia Pacome Zouzoua moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo la kushoto kulingana na aina ya mfumo ambaye mwalimu amekuja nao. Michezo kadhaa hivi karibuni amekuwa akimwanzisha bench, lakini kwa sasa ameona ni mchezo muhimu wa kuweza kuanza ndani ya kikosi cha kwanza. Wakati huo pia moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji yupo bwana mdogo Clement Mzize, ndiye ambaye atakwenda kusimama mazima kwenye eneo hilo.